Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Na leo ni siku ya pili au mfululizo wa pili tangu tulipoanza kujifunza na kutafakari somo hili. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kinachotuongoza ni kitabu cha Isaya sura ya 61 na mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Wakati Mungu ananipa hili somo, aliniambia kuna watu anataka kuwasaidia kwa kuwapa nguvu ya kusonga mbele, kwa sababu ndani yao wamekata tamaa, hawaoni sababu ya kuendelea kufanya walichokuwa wanafanya, hawaoni sababu ya kupiga hatua, hawaoni sababu ya kuendelea kuwa na tumaini, kwa sababu mioyo yao imevunjika. Na wakati tunaanza kujifunza hili somo, nilikwambia jambo la msingi sana ambalo nataka kulirudia. Moyo wa mwanadamu ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha thamani sana, kwa sababu moyo wa mwanadamu ndio unaobeba maisha yake ya sasa na ya baadaye. Moyo wa mwanadamu ndio umebeba hatima ya mwanadamu, kwamba utaishi milele ukiwa katika Mungu au utaishi milele ukiwa katika giza. Moyo wa mwanadamu umepewa kubeba hilo jambo. Si hivyo tu, lakini Mungu aliamua kuiweka serikali yake ya ufalme wa mbinguni katika moyo wa mwanadamu. Lakini pia Yesu anapotaka kutengeneza mahusiano na wewe, anaenda kuweka makao katika moyo wako. Kwa hiyo moyo ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu anakihitaji ili kuyatimiliza mapenzi yake na makusudi yake. Bwana apewe sifa. Lakini changamoto iliyopo katika dunia hii, mwanadamu alipoletwa katika dunia hii ili aanze kuishi kwa lengo la kutimiza mapenzi na makusudi ya Mungu, tayari kulikuwa kuna mfumo mwingine uliokuwa unatawala. Na huu mfumo ulikuwa unatawaliwa na Shetani. Sasa kwa sababu mwanadamu alikuwa ni mgeni katika dunia hii, kwa sababu dunia ilikuwepo, halafu Mungu ndipo akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi akamweka. Kwa hiyo alipowekwa alikuta tayari dunia ipo, lakini ile dunia ilikuwa tayari ina mfumo wake uliotawaliwa na Shetani. Na ili Mungu amsaidie mwanadamu aweze kuishi vizuri, ilibidi atengeneze mti wa ujuzi wa mema na mabaya kama ishara ya kumjulisha mwanadamu ya kwamba katika dunia niliyokuweka kuna mfumo mwingine ambao hutakiwi kuufuata. Na kati ya vitu ambavyo ule mfumo wa giza ulikuwa unafanya, ulikuwa unalenga kuvunja moyo wa mtu. Na mpaka leo Shetani hajabadilika katika utendaji wake wa kazi. Bado anatafuta kuvunja mioyo ya watu. Kwa hiyo unapozungumzia vita ya kiroho, vita ya kiroho ni aina ya vita inayowinda mioyo ya watu. Vita ya kiroho ni aina ya vita inayohusianisha mioyo. Kwa sababu yule anayefanikiwa kuupata moyo wa mtu amefanikiwa kupata maisha yake ya sasa na ya baadaye. Bwana apewe sifa. Na somo hili linakuja kwa sababu kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kuna wakati moyo wake utavunjika.
Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kuna wakati moyo wake uliwahi kuvunjwa. Sasa maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu yuko juu yangu kwa sababu amenipa uwezo wa kuponya mioyo iliyovunjika. Kwa hiyo kati ya mkakati mkubwa wa kuweza kumkomboa mwanadamu, kumtoa katika vita ya kiroho, ni kuuponya moyo wa mwanadamu. Moyo ukipona, maisha yamepona. Moyo ukipona, leo imepona. Moyo ukipona, kesho imepona. Moyo ukipona, mbinguni nafsi zinaokoka. Moyo ukipona, shetani anapoteza watu. Moyo ukipona, Mungu anapata watu wengi zaidi wa kwenda kwake. Bwana apewe sifa. Sasa tumeanza kuangalia kama moyo ni kitu cha muhimu namna hii, na kama shetani anauwinda moyo wa mtu, ni kitu gani anakitafuta katika moyo wa mtu? Na nikakwambia ndani ya moyo wa mtu kuna mipango. Mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu inatoka kwenye moyo wako. Lakini pia ndani ya moyo wako kunatoka uelewa, na ndani ya moyo wako kuna imani. Sasa jambo la nne ambalo unalipata kwenye moyo, jambo la nne linalomvutia shetani aje kuuvunja moyo wako, ni kwa sababu ndani ya moyo kuna uzima. Ndani ya moyo kuna uzima. Ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Maandiko yanasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo Mungu alipouumba moyo wa mwanadamu, ndani yake aliweka uwezo wa kubeba uzima. Kwa hiyo uzima wa mwili wako unategemea sana hali ya moyo wako. Uzima wa ndoa yako unategemea sana hali ya moyo wako. Uzima wa familia yako unategemea sana hali ya moyo wako. Maandiko yanaposema ndipo zitokapo chemchemi, maana yake anazungumzia vyanzo, sources. Anazungumzia vyanzo. Maana yake chochote kinachotakiwa kuwa na uzima, uzima wake unategemea moyo kwanza. Sasa kwa sababu Mungu alilitengeneza jambo hili liwe jinsi lilivyo, ndio maana anapotaka kumwokoa mtu, eneo la kwanza analoenda kuligusa ni moyo wake. Unapoenda mbele za Mungu kumwomba Mungu kwa ajili ya biashara yako, eneo la kwanza ambalo Mungu ataenda kuligusa ni moyo wako kwanza. Unapomwomba Mungu kwa ajili ya afya yako, eneo la kwanza atakaloenda kuligusa ni moyo wako kwanza. Anafanya hivyo kwa sababu moyo aliupa uwezo wa kutoa chemichemi za uzima. Katika eneo la uzima, shetani anapokuwa anatafuta kuuvunja moyo wa mtu, anakuwa ana lengo la kuachilia roho ya mauti. Mauti ikiingia kwenye moyo, inaenda kufuatilia vitu vyote ambavyo vinategemea uzima wa moyo. Mauti ikiingia kwenye moyo wako, inaenda kuua mipango yako, kwa sababu mipango ipo ndani ya moyo pia.
Mauti ikiingia ndani ya moyo inaenda kuua uelewa wako, kwa sababu uelewa unatoka ndani ya moyo pia. Mauti ikiingia ndani ya moyo wako inaenda kuua na imani yako pia, kwa sababu imani inatoka ndani ya moyo pia. Kwa hiyo ufalme wowote katika ulimwengu wa roho unapambana sana kuwinda moyo wa mtu, kwa sababu anayeupata moyo wa mtu anapata maisha yote ya mtu husika. Kama umenielewa kidogo, naomba nipungie mkono. Okay. Sasa nataka tusogee mbele kidogo. Kama tumeshapata uelewa huu juu ya moyo, kuna jambo la muhimu sana ambalo nataka nikusaidie, na nataka nilizungumze kwa lengo la kuuliza swali. Kama Yesu alikuja kuponya mioyo iliyovunjika, ni kitu gani kinavunja moyo wa mtu? Ni kitu gani kinavunja moyo wa mtu? Kinachovunja moyo wa mtu ni majeraha. Kinachovunja moyo wa mtu ni majeraha. Emsema majeraha. Bwana asifiwe. Sasa haya majeraha yanaweza yakawa ni majeraha kwa jinsi ya mwili, yanaweza yakawa ni majeraha kwa jinsi ya rohoni, lakini ni majeraha. Jeraha lolote unalolipata kwenye mwili wako lina uwezo wa kuuvunja moyo wako, na jeraha lolote unalolipata kwenye roho yako lina uwezo wa kuvunja moyo wako. Nitaeleza. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 147 mstari ni ule wa 3. Zaburi 147 mstari wa 3, maandiko nasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Bwana apewe sifa. Emsema jeraha. Fikiri umepata na tatizo, labda umepata ajali. Kwa bahati mbaya sana, ulipopata ile ajali ukaumia sana kwenye mguu. Ulipoenda hospitali wakasema kwa jinsi ulivyoumia inabidi tuondoe huu mguu, tuukate. Itakusaidia sana ili infection isiende ikakumaliza. Kwa hiyo ngoja tukate mguu. Kwa sababu unataka kupona na kuokoa maisha yako, unakubali. Kwa hiyo wanakukata mguu. Jambo la kwanza lililotokea lilikuwa ni tukio la ajali. Jambo la pili kutokea ilikuwa ni jeraha la kukatika mguu. Mfupa umekatika, mfupa umesagika. Hilo ni jeraha. Halafu daktari anasema tuondoe mguu. Kwa hiyo jambo la tatu, unapoteza mguu wako. Narudia. Jambo la kwanza ni tukio la ajali. Jambo la pili ni jeraha, kukatika mguu. Jambo la tatu ni kupoteza, loss. Sasa katika utendaji kazi wa mwili wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa nervous system. Ikitokea umekatwa mguu, mfumo wako wa fahamu bado utaendelea kukumbuka kwamba nina mguu mwingine hata kama haupo. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kujisikia kuamka kitandani na kuutumia mguu ambao haupo. Hiyo ni nervous system bado imerekodi matukio yaliyopita. Sasa unapogundua kwamba mguu wako haupo tena na hautakuja kuupata tena, hilo jambo linauvunja moyo wako. Na katika mazingira ya namna hiyo, Hakuna kitu kingine chochote kitakachoweza kukusaidia isipokuwa Mungu aingilie kati na kuuponya moyo wako. Bwana apewe sifa. Naomba niseme jambo hili kwa unyenyekevu sana. Ukipata shida ya mkono, daktari anaweza akakusaidia. Ukipata shida ya mguu, daktari anaweza kukusaidia. Ukipata shida katika mambo yako ya fedha, wataalamu wa mambo ya fedha wanaweza kukusaidia. Lakini ukipata shida ya kuvunjika moyo, hakuna mwanadamu anayeweza kukusaidia isipokuwa Mungu peke yake. Inakuwa hivyo kwa sababu moyo umebeba vyanzo vya maisha yako. Moyo umebeba vyanzo vya uzima wako. Kwa hiyo ili uweze kutoka katika hali ya kuvunjika moyo, ni lazima yule aliyekupa vyanzo vya uzima wako ahusike kukutoa mahali ulipokwama. Kama hatahusika kukutoa mahali ulipokwama, hakuna namna yoyote unayoweza ukavuka. Na ndo maana jambo la kwanza ambalo Yesu alilisema na kulitangaza alipoanza huduma baada tu ya kujazwa Roho Mtakatifu, alisema, nimekuja kuwaponya waliovunjika mioyo. Maana yake walikuwepo. Kuna watu ambao walikuwa wamefika hatua ambayo hawako tayari kuendelea mbele. Kuna watu walikuwa wamefika hatua ambayo hawako tayari tena kuishi. Na katika ulimwengu wa roho taarifa zilishamfikia Mungu, akasema, Kristo Jesus, nenda. Kuna watu wamevunjika moyo, huu ndio wakati wako. Bwana apewe sifa. Kinachomfanya mtu atamani kujiua ni kwa sababu moyo wake umevunjika. Mpendwa, moyo ukivunjika, hakuna maneno mazuri yanayoweza kukutoa kwenye hiyo hali isipokuwa Mungu mwenyewe ahusike. Hakuna faraja ya kibinadamu inayoweza kukuvusha isipokuwa Mungu mwenyewe akuvushe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unavunjika kwa sababu ya majeraha. Majeraha ya ndani, kwa maana ya majeraha ya ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako, lakini pia majeraha ya nje katika mwili huu wa nyama, damu, nyama na mfupa, yanaweza kuvunja moyo wa mtu. Kama unaandika hiyo niliyosema majeraha, ifanye iwe ni kichwa kikubwa, iwe ni heading kubwa. Jambo la kwanza linalovunja moyo ni kutojibiwa maombi yako. Kutojibiwa maombi yako. Nimesema kinachofanya moyo uvunjike ni majeraha. Sasa namba yake ya kwanza, namba moja yake ni kutojibiwa maombi yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12, maandiko yanasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Kilichotarajiwa kuja kikikawia, moyo huugua. Kwa hiyo maandiko yanataka tufahamu ya kwamba moyo ni kitu chenye uwezo wa kuugua. Na moja ya kitu kinachofanya moyo uugue ni pale ambapo kile kilichotarajiwa kimechelewa. Unaumwa, hali yako ya kiafya sio nzuri, umekuwa ukimlilia Mungu akuponye, akutoe katika shida ulizo nazo. Una matatizo ya kiuchumi, hali yako ya kiuchumi sio nzuri, umeokoka, unampenda Mungu, lakini ule msaada wa Mungu uliokuwa unautarajia ufike haujafika bado. Neno la Mungu linasema katika mazingira ya namna hiyo moyo unaanza kuugua, na Yesu anasema Nimekuja ili kuwaponya waliovunjika mioyo. Maana yake pamoja na wote waliokuwa wakisubiri majibu ya maombi yao kwa muda mrefu, nimekuja kuwaponya. Inawezekana una tatizo ambalo umekuwa ukimlilia Mungu usiku na mchana na unataka akujibu leo, lakini Mungu ana mpango wa kukujibu kesho. Unataka akujibu mwaka huu, lakini Mungu ana mpango wa kukupa hilo jambo mwaka ujao. Moyo unaugua. Kilichotarajiwa kuja kinapokawia, kinapochelewa, moyo unaugua. Sasa kama anasema moyo unaugua, maana yake ni kwamba katika kipindi cha kusubiri majibu ya maombi yako, katika kipindi cha kusubiri muujiza wako, katika kipindi cha kusubiri majibu ya maswali yako, shetani huwa anapata nafasi ya kuingia, kwa sababu anafahamu kabisa maombi ni mkono wako wa kupelekea, imani ni mkono wako wa kupokelea, na imani hiyo ambayo ni mkono wako wa kupokelea iko ndani ya moyo. Kwa hiyo ili akuzuie usipokee, lazima kwanza aufanye moyo wako uugue. Bwana apewe sifa. Yuko mama mmoja nilipata nafasi ya kuongea naye. Alikuwa anasumbuliwa, alikuwa na matatizo ya kiafya, na akanieleza namna ambavyo amekuwa akizunguka kwa madaktari, kwa waganga wa kienyeji, akizunguka makanisani, hakuna eneo ambalo hajaenda. Lakini yote alikuwa anatafuta msaada ili atoke mahali alipokwama. Shida ya kiafya ilikuwa inamsumbua kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hali yake ikawa ngumu mno, na madaktari wakamwambia, mama, kwa kweli tumefanya kila tulichoweza, maarifa yetu yamefikia mwisho. Unamwamini Mungu, tafuta msaada wa Mungu. Kwa hiyo wakati ninazungumza naye, alikuwa ni mtu ambaye tayari ameshakata tamaa. Kama ni hospitali ameenda, kwa waganga ameenda, makanisani kwenye maombi ameenda, hajapata msaada. Si kwamba Mungu hakuwa anataka kumponya, lakini shetani alijua kucheza na gap, alijua kucheza na muda. Akajua katika muda ambao huyu mama anasubiria muujiza wake, ninaweza nikauuguza moyo wake. Moyo wake nikifanikiwa kuufanya uugue, nitakuwa nimecheza na imani yake. Na kwa sababu imani ndiyo mkono wake wa kupokea, nitakuwa nimemkwamisha katika muujiza wake. Sasa ni mtu ambaye hahitaji maombi. Yaani anakupa taarifa kwamba ni kama vile nakuaga, maana nimehangaika sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini wa habari njema, kuwaponya waliovunjika mioyo. Yesu aliingilia kati hali ya moyo wake, akauponya ule moyo uliovunjika. Sio ugonjwa, moyo. Moyo wake ulipopona, na ile shida iliyokuwa inamsumbua nayo ikamwachia pia. Yesu alishughulika na moyo wake akauponya. Na moyo ulipopona, ile shida iliyokuwa inamsumbua ikakosa mahali pa kukaa. Labda niseme jambo hili muhimu, alafu tumshukuru Mungu, naona muda umesogea. Biblia inasema Mungu yupo karibu nao waliovunjika mioyo. Maana yake kama katika maisha yako umepita au umefika hatua ambayo moyo wako umevunjika, neno la Mungu ninalolisoma linaniambia Mungu yupo karibu na wewe sana.
Sasa kitu ambacho shetani anakifanya, anawafanya watu wahisi kwamba Mungu amewaacha. Na pale unapoamini ule uongo wa shetani, ndipo ambapo shetani anapata nguvu ya kuweza kukushinda. Lakini kama vile Mungu aishivyo, ninakuombea shetani asikushinde kwa jina la Yesu. Ninakuombea shetani asikushinde kwa jina la Yesu. Maana Mungu yupo karibu na wewe sana sana sana. Wakati wowote ambapo unaona moyo wako umevunjika, huwa umekutana na changamoto ofisini, huwa umekutana na changamoto kwenye biashara, huwa umekutana na changamoto kwenye ndoa, huwa umekutana na changamoto za uzao wa tumbo lako. Wakati wowote unapokuwa unapita mahali pagumu, neno la Mungu linaniambia Mungu yupo karibu sana na wewe. Na ndio maana anasema hata ukipita katika maji mengi hayatakugharikisha, hayatakuzamisha. Kwa nini? Kwa sababu yuko na wewe. Hata ukipita katikati ya moto, huo moto hautakuunguza. Kwa nini? Kwa sababu yupo pamoja na wewe katika huo moto. Emsema Bwana Yesu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu unanipenda. Mungu uliye hai, ninasogea kwenye madhabahu yako siku hii ya leo. Siku hii ya leo ninajua sipo peke yangu. Ninajua upo pamoja na mimi. Maana neno lako linasema wewe Mungu upo karibu nao waliovunjika mioyo. Baba wa rehema, ninakuja kwako kama nilivyo. Ninakuja kwako kwa damu ya Yesu. Ninausogeza moyo wangu. Ninasogeza mipango yangu. Ninasogeza mawazo yangu. Ninasogeza imani yangu. Ninasogeza uzima wangu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ninaomba unihudumie. Ninaomba uniguse. Ninaomba uniponye. Mahali popote katika moyo wangu panapohitaji msaada wako, ninaomba uniponye. Ninaomba uniguse. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, mahali popote nilipokata tamaa, ninaomba rehema. Ninaomba rehema. Ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu uliye hai, nipe nafasi nyingine ya kusonga mbele. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nayafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nafunika moyo wangu kwa damu ya Yesu. Hata katika maombi natanguliza damu ya Yesu inipiganie katika kungojea, inipiganie katika kusubiri, ili shetani asipate mlango wa kunifanya niugue. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa siku hii ya pili ambayo tumesogea tena kidogo katika mafundisho na masomo haya. Ninatanguliza damu ya Yesu Kristo kwa siku ya kesho. Kuna mahali pazuri unataka kutupeleka, asante, nasi tuko tayari. Kama vile Mungu ulivyosema na mimi ya kwamba unataka watu wako, watoto wako, watumishi wako Wasonge mbele. Baba wa rehema, ninakuomba na kukusihi, neno lako likathibitike katika maisha yao. Neno lako likathibitike katika maisha yao, katika familia zao, katika huduma zao, katika biashara zao, kwa watoto wao. Neno lako likathibitike kama ndiri ya shatarabakori masika, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mungu awabariki.